Sunday watazamaji, natumai mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Ol Kalou ambako siku ya leo timu ya Linda Mwananchi ilikuwa inatarajiwa kufika katika ziara zao za Linda Mwananchi Rallies na kusimama na DCP candidate ambaye atakuwa anaingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge wa uchaguzi mdogo wiki ijayo tarehe 16. Kabla sijawafahamisha vile hali ilivyo sasa watazamaji wangu, huku viongozi mbalimbali kutoka ndani ya timu ya Linda Mwananchi wakitarajiwa kufika kule Nyandarua County siku ya leo, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia uweze kusubscribe ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, hatimaye siku ambayo watu wa Ol Kalou Nyandarua County walikuwa wameisubiri siku ya leo imeweza kufika, lakini swali kubwa ni je, Edwin Sifuna yuko kwenye huu msafara wa kuelekea kule Nyandarua County? Kwa sababu inaonekana ni kama Edwin Sifuna yeye hatokuwa ndani ya hii team, kwa sababu hata kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile Facebook ama kule X, hatujaweza kuona Edwin Sifuna akisema ya kwamba timu yake itakuwa inaenda kule Ol Kalou ama kule Nyandarua County, na badala yake ni gavana wa Murang'a County Mheshimiwa Irungu Kang'ata ndio anaonekana kusukuma ili Linda Mwananchi team iende kule upande wa Ol Kalou ama kule Nyandarua County. Na ndio unaona watazamaji wangu, Edwin Sifuna amekuwa kimya hata wakati habari zilianza kugonga vichwa vya habari ya kwamba watakuwa wanaelekea kule Ol Kalou, yeye hakuweza kuzungumza. Hata wakati ratiba ilikuwa inapangwa, programu ilikuwa inapangwa, yeye hakuzungumza, kinyume na vile ambavyo amekuwa anatangaza, anasema ya kwamba kesho ama tarehe fulani tutakuwa mahali fulani katika Linda Mwananchi Rally. Sasa unaona watazamaji wangu, mnaona sasa hivi Edwin Sifuna yupo kimya, hatujui kama atajitokeza kwenye huu mkutano wa Linda Mwananchi Rallies ambazo zinatarajiwa kufanyika kule upande wa Nyandarua County siku ya leo. Na hii inatokea siku chache watazamaji wangu baada ya former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuwaonya viongozi wa timu ya Linda Mwananchi akiwaambia ya kwamba yeye hana haja na timu ya Linda Mwananchi, hana haja na kina Edwin Sifuna. Kwa kiufupi alikuwa anasema ya kwamba yeye anajitosha pale Ol Kalou, DCP iko sawa, haitaki support ya chama kingine chochote cha kisiasa ama vuguvugu lingine la kisiasa kama vile ambavyo unaona Linda Mwananchi imeamua kuelekea kule Ol Kalou. Ni matamshi ambayo kwa kweli watazamaji wangu hayajapokelewa vizuri na wananchi, kwa sababu hiki ni kipindi ambapo hii United Opposition inastahili kuungana na waweze kuzungumza kitu kimoja, wakuwe na umoja. Lakini sasa unaona yeye Rigathi Gachagua anawaonya viongozi wengine wakae mbali na siasa za Ol Kalou. Sasa watakaa aje mbali na nia yao ni moja, waungane, watengeneze strong opposition tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Matamshi ya Rigathi Gachagua watazamaji wangu yameonekana kama ya chuki, matamshi ambayo ni ya kikabila, kwa sababu hauwezi ukazuia viongozi kutoka kwenye jamii fulani wasije pale Ol Kalou. Na usisahau ya kwamba katika hii timu ya Linda Mwananchi huwezi ukasema ya kwamba imetengenezwa na watu wa Mulembe Nation peke yake ama watu wa Luo Nyanza peke yake. Hapana, imetengenezwa mpaka na viongozi kutoka pale Mlima Kenya, kwa sababu kuna wafuasi kutoka pale Mlima Kenya ambao tumekuwa tukiona wanajiunga na timu ya Linda Mwananchi. Tunaona Irungu Kang'ata yuko pale, tunamuona Pauline Njoroge yuko pale. Kwa hivyo watazamaji wangu, matamshi ya Rigathi Gachagua kwa kweli hayajapokelewa vizuri na wananchi, lakini leo ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi. Je, pale ground wanatambua Linda Mwananchi, wanamtambua Edwin Sifuna? Kwa sababu kama kuna movement ambayo imekuja kupata umaarufu chini ya muda mfupi ni hii movement ya Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna. Sasa hatujui ni yapi ambayo yatashuhudiwa siku ya leo kule upande wa Nyandarua County baada ya Rigathi Gachagua kusema kwamba yeye hana haja na kampeni za Linda Mwananchi. Yeye kama wataenda waende kukampenia Jubilee, waende kukampenia kama ni UDA ama chama kingine cha kisiasa, lakini wasiende Ol Kalou wakisema ya kwamba wanaenda kukampenia DCP. Mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kuhusiana na hayo matamshi ya Rigathi Gachagua? Kwa kweli unaona Rigathi Gachagua kiongozi wa hadhi yake ambaye anaongoza United Opposition sasa hivi akona yani hayo maneno yake angestahili kuyatoa kwa wananchi kwa sababu ni kiongozi ambaye anategemewa pale mwaka wa 2027. Ni kiongozi ambaye wa kitaifa anastahili kuunganisha jamii zote, bali sio kuanza kutoa maneno ya kikabila, maneno ya chuki ya kuwazuia wengine wasifanye kampeni zao ama kusaidia hiki chama cha DCP. Kwa kweli Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, anajiona yeye anajiweza peke yake pale Ol Kalou, hataki usaidizi. Wewe unaona kweli hayo matamshi ya Rigathi Gachagua yalikuwa ni sahihi kwa timu ya Linda Mwananchi? Nataka nikuwekee video mtazamaji wangu niweze kuonyesha vile hali ilivyo pale ground wakati timu ya Linda Mwananchi itakuwa inafika kule Nyandarua County baada ya ziara yao ya mwisho ya kisiasa kule upande wa Kisii ambako timu ya Linda Mwananchi iliweza kuvamiwa kule maeneo ya Keumbu. Hatujui leo pale maeneo ya Nyandarua County kama wataweza kufika Ol Kalou ama watafika tu pale upande wa Nyahururu kama vile ambavyo wamesema watakuwa wanafanya ziara zao za kisiasa pale Nyahururu baada ya kuambiwa na Rigathi Gachagua wasifike kule Ol Kalou. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na nakumbusha tena usubscribe, uweze kulike na kushare, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Riggy G, raundi nimeona umeanza kuwa mjanja. Hao watu wangefika Ol Kalou, watu wachache ndio wangepiga kura, sababu hao watu ni watu wa vurugu na wengine ni masangwenya, wanataka kutumia mfuko yako, badala wajitume watumie pesa yao. Wanajua saa hii siasa inaendelea huko, mbona wakuenda kitambo? Nimeshinda hapa nikiadvise hao watu walinda wananchi kila siku, na nimewaambia chungeni sana. Riggy G, mimi sikulaumu. Mimi najua ni kwa nini Riggy G amesema hao watu wasiende huko. Hawa watu hapo katikati kuna mazangwenya. Najua hawa watu kuna watu wamesumbua Riggy G na simu sana. Kuna watu wanataka kwenda pale, wanataka kwenda kuuza sera zao, lakini hawataki kujituma. Wanataka wafike pale na bado wanataka kuingia kwa mfuko ya Riggy G. Wengine pia kuna mazangwenya pale na tunamjua ni mtu mmoja. Wengine wanajituma, yeye hajitumi. Sasa hivi amesikia Ol Kalou kuna siasa inaendelea, anataka kudandia, anataka kujifanya anaenda kupigia mtu wa DCP campaign pale na anaenda kujikampenia. Hataki kutumia pesa yake, anataka kutumia pesa ya DCP. Mimi naambia Riggy G, kanyagia hao watu, wasikanyage huko. Hawa watu wako na tabia mbaya, hata wakifika pale wataumiza wapiga kura. Wanaweza fika pale wabebe watu kutoka Nairobi, wafike nao Ol Kalou, walete vurugu, watu waumie. Usiwakubalie. Walienda Kisii juzi, uliona watu wataumia, watapiga kura na kura ni next week. Kanyagia watu wasifike pale. Riggy G, raundi nimeona umeanza kuwa mjanja. Hao watu wangefika Ol Kalou, watu wachache ndio wangepiga kura, sababu hao watu ni watu wa vurugu na wengine ni masangwenya, wanataka kutumia mfuko yako, badala wajitume watumie pesa yao. Wanajua saa hii siasa inaendelea huko, mbona wakuenda kitambo? Mbona wakuenda kitambo? Saa hii ndio wameona sasa wanataka kwenda Ol Kalou. Kanyagia watu Riggy G na wasionekane hapo, wasionekane hapo, sababu watakuja na goons, watakuja na goons, wataumiza wapiga kura, wengine hata watafika kupiga kura. Kanyagia hawa watu kabisa, Riggy G.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na unaona kama kuna watu ambao wanajutia ni kwa nini walimvamia Sifuna na timu ya Linda Mwananchi, ni watu wa Keumbu, kwa sababu wiki moja ambayo imepita wamekuwa wakilia, biashara imeenda chini, magari hayasimami, usafiri umekwama, umelemaa. Hiyo yote ni kutokana na mavamizi ambayo yalifanywa kwa timu ya Linda Mwananchi iliyokuwa ikiongozwa na Edwin Sifuna. Siasa za gunizi, mtazamaji wangu, hatuwezi tukazikubali, na sasa tunatumai siku ya leo wakati Edwin Sifuna na wenzake watafika kule pande wa Nyahururu, Nyandarua County, watapokelewa vizuri, hakutakuwa na hizi fujo na hakuna watu wote ambao watapangwa ili wakuje kuvuruga na kutatiza ama kukatiza huu mkutano wa Linda Mwananchi rally ambao utakuwa unafanyika siku ya leo. Acha tusubiri watazamaji wangu kama tutamuona Edwin Sifuna akijitokeza baada ya kuwa kimya na baada ya Rigathi Gachagua kuwaonya timu ya Linda Mwananchi wasijaribu kufika kule Ol Kalou kwa sababu usaidizi wao hauhitajiki, kampeni zao hazihitajiki na DCP. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kama uko kule Ol Kalou kule Nyandarua County, sijui kama mko tayari kumpokelea Edwin Sifuna na timu ya Linda Mwananchi siku ya leo ama hali kwa ground mnasema namna gani? Mnawahitaji Linda Mwananchi ama amuwahitaji, kama tu vile ambavyo DCP party leader Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza. Msiende bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.